Naona mtu kwa macho yangu haya mawili anapasua nyumba, namjua sana. Wallahi ananiingilia mpaka chumbani. Nashtuka nikasema wala yaudu hifdhuhuma huwa lazima, karudi akakimbia. Wanga Mungu awaangamize kama wako hapa. Labda wale ambao wanaotaka kutubu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao Mungu awasamee. Lakini wale ambao hawaachi hayo, Mungu kweli anawajua. Likaja jambo la tatu, nalala usingizini, nimemaliza kuisoma Korani, nimelala na mtoto wangu wa pili, nimejikunja hivi. Wallahi wanamume na wanawake wananizunguruka nyumba nzima, sina pa kumpumulia wala sina pa kutoka. Hawa wananikokota huku. Mlikuwa mnayajua hayo Waswahili wenye kusema maneno mengi. Hawa wananikokota huku, wengine wananikokota huku, lakini niko kwenye usingizi, niko nasema wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Someni Ayatul Kursi mtafaidika, acheni kutangatanga. Aina al-mafar, pa kukimbilia ni wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Utakimbia kwenye dunia kuhangaika kwenye maisha, lakini kifo kimemkuta mama Asha, hutokukimbia. Na hiki ndo tuokope kifo, kinakufanya kati yako na Mola wako wewe. Rafiki yako, mume wako unamkimbilia, ndugu zako ukipita wanakuambia umependeza, hawakusaidii wewe. Ni siku nzito. Wallahi ni siku nzito imemkuta mama Asha. Nimeipata taarifa sijui saa 4, tizameni ametoka hapa, ameshakwenda. Wallahi mama Asha amekwenda mpaka nachoka kichwa. Unajiuliza jamani, si wangemchelewesha? Lakini hakuna kumchelewesha. Akichelewa mundani watu wataanza hivi. Mapenzi yako wapi na waume? Unampenda mme mpaka unamwasi Mungu, mpaka mme anakufanya umshirikishe, mpaka mme anakufanya uonekane uko kistati kistati. Kuna harusi ilikuwa barabara 7 siku zinaisha. Mama umoja anavaga kajilbabi kwa ajili ya harusi ya kuonekana, mme amwambie sheri. Sisi wote tunataka kale kasheri. Habibi, my love, wife, si ndio tunataka tuambie ambiwe. Wallahi Allah akikwambia ayatuha nafsul mutmainna, Allah akikuita kwenye hicho kijina umefaulu wewe. Tunamwomba Allah atupe utulivu katika maisha ya kidunia, yasituhangaisha akatuzuzua mpaka ukatoka kwenye mstari. Mwanamke kwa ajili ya sheri shushu anavaga kajilbabi, alikamata kanguo ka mkono wazi na kale kamjitandao kadogo kamshingo ka welcome, kale budogo budogo bule wa ndugu zetu wanavaga bunaitwaga welcome, njoo wanawake wale wanavaga bule. Kama watu mlikuwa mbuju ndo jina lake, unapita pita. Yani unaonesha kaishara, mimi mtoto wa Haji Suleimani, mimi mtoto wa Hajati fulani. Mweye. Tuokope siku hiyo, jina la baba yako la mamako Haji wala mwalimu alitokusaidia. Nafsi nafsi nafsi. Yauma idhin yasduru nasu ashtata liyurau a'malahum. Utayaona wewe yale unayatenda. Tukabadilike manyumbani, tuache wenye roho za kwa nini, wenye roho za uongo, wachonganishaji, wasalitishaji, wafitinishaji. Wanawake wengi ni wafitinishaji. Hatuna kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tumwogopeni Mungu. Mama zangu, dada zangu katika imani, kila siku ukienda kwenye kilio jifikiri kumwogopa Mungu. Lakini mimi toka nimezini na Selemani, huyu Selemani sana mjua Allah ni Muislamu na mimi ni Muislamu, lakini kwa nini hataki kunioa? Jipe akili. Labda kuna wengine wako kwenye ujumbe wanakalia mawe, lakini aonekane mke wa fulani. Kuna wengine mpaka kuna ukafiri unafanywa humu. Mwanaume anamwambia ukitaka niishi na wewe mpaka nikufanyie hivi. Mungu atunusuru kina mama Muislamu. Kwa hiyo siku hiyo ndani ya nyumba hiyo nasikia navutwa navutwa, naambiwa wallahi ladhim, nalisikia sauti linasema ule mzunguruko wa lile kundi Allah aliangamize lile kundi, kwa sababu Mungu analijua na aliliona. Mimi ni kiumbe, sina ramli, sina kupiga, sina jini litakalo, sijui nini kama watu wale wanavyodai. Mimi siko hivyo, namtegemea Allah. Inna swalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Angaika, zunguruka, lakini najua kuna siku utajuta. Utasema kwenye lugha ya hapa nyumbani, hiyo no menya, maskini ningelijua. Hawa wanavuta huko wanavuta huko, lakini namuona Allah ameniletea jeshi kama vile niko hewani. Na wasikia mwisho kwa kundi lao lizima wanasema huyu ametushinda. Takbir. Wallahi niko nasoma Ayatul Kursi kwenye ulimi wangu. Nendeni mkasome, acheni kuhangaika hangaika. Mwalimu nakuletea 5,000 nisomee dua, mnaenda kuwasemea walimu uongo. Hizi karatasi mnaziona hapa ni wanawake wa Kiswahili, wahangaikaji wa maisha, wahangaikaji kwa waume zao. Leo aibu zao zinakuwa hadharani, wanapitisha kwenye vinywa. Mwalimu fulani ndo alinipa, mwalimu fulani ndo alinipa. Kina mama, tumwogopeni Mungu. Hapa kwenye karatasi kuna Ayatul Kursi ndio imeandikwa.
Mwanamke anadai kwamba amepewa, sitaji jina, amepewa kile kwenye mlango ni kinga, kitu kibaki kitaka kuja kumvamia vile ni Ayatul Kursi, itakutana hiyo ngamia imekaa pale kwenye mlango penye alipoweka, itakivamia tu. Unaona jinsi watu wamekaa. Unaona jinsi watu wamekaa ujinga. Laiti tukisoma, hata wakikupa hicho kitu utajua huu ni uongo tu. Kama tukisoma wakikupa hicho kitu utajua ni uongo. Ni kama vile fitna zenyewe leo ziko kwa wanawake leo. Twende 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 twende, nasikia kuna shehe fulani akifanya hivi anafanya kazi yenu. Mimi nawasikitikieni sana. Nawasikitikia wallahi. Na nawahurumia kwa sababu mko wa ndugu zangu Waislamu. Nawasikitikia wenye kufanya hizo kazi kwa sababu labda ni wa ndugu zangu, lakini nawahurumia. Wanajipa kazi ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi wanawake ndio mnawasaidia. Mbona sijaonaga mwanamke wa Buyenzi akitaka kuolewa, mwalimu sijapata mme. Hautonijia, utasema na ndugu yake mwalimu Kitoko pale malaya haulagi. Si ndio watu wanapitia kwenye vinywa. Utaokopa kwa sababu haujiamini. Utaona kama mimi nikikata iatu ndogo sina uwezo wa kukuombea ukakubaliwa. Utaenda penye utaenda kutoa dhahabu, ukarembue macho kidogo, useme ka sauti kadogo kenye umwambia mume wako, ukitingishe tingishe miguu, ujikune kwenye kichwa. Siku ndo ya kwenda huko ndio umechorwa, siku ya kwenda huko ndo wazime nguo. Wanawake tuna vitimbi, inna kaida kunna adhim. Allah anasema wanawake wana vitimbi. Na kuna wanawake ukiwatizama kwa ume zao, unamtizama huyu mwanamke, huyu mwanaume anamtamaniagaje? Mchafu mpaka ananuka kwa hapa. Mungu atunusuru. Ikifikia mwanamke kuwa na mazingira kama hayo ni mitihani. Lakini wallahi ukimwambia dada soma kul Allahu haijui. Mimi nikipata pesa wallahi ubora niende kwa walimu nimalize kwa wataalamu. Kwanza walimu kwetu Burundi ni watu wazuri. Wanasemaga wataalamu. Anitizamie mimi. Nani atakutizamia zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kitu kina mama wa Kiislamu nawaambieni katika msiba huyu, kinachomsaidia mtu ni swadaka tunjaria. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, cha pili ni mtoto. Ukijizalia mtoto aliyoko, tunaomba Allah tuongozie watoto wetu. Allah wajalie watoto wetu wawe wema. Tukifa mbele yao wabaki wanatuombea dua kama vile mimi namwombea baba yangu Juma Rangamo, Mungu amuondolee adhabu za kaburi, amrehemu kwa alipolala. Baba inuka kidogo, umeniacha niko jeshi wa Allah katika ardhi, nafanya kazi za Mungu. Baba yangu furahi, umeniacha, kuniacha naenda hovyo. Tamanieni kuzaa watoto wema. Tamanieni kumfunza mtoto dini. Akenda kwenye kuisoma Qur'ani, siku ya hifdhul Qur'ani, wanasema mashallah, mtoto wa fulani akisoma, unasema mashallah. Hatutamani kuona watoto wetu wamesoma. Huko huko watupilie kwanza huko kwa Sheikh Jafari. Watupilieni huko Jabe kwa Mwalimu Abdi jamani, wanafujo hapa uani. Lakini ukiwapeleka huko ekole isisotajwa huko sijui Francesi, Kongole sijui nini, wallahi kuna taksi wa kumchukua mtoto kumpeleka kwa masomo ya kawaida. Mtoto anakwenda na nguo ameikojolea mikojo. Mwalimu wa Qur'ani akikaa anasikia mapua, wallahi sini zite zisioishi. Kina mama, alislamu nadhifun fatanadhafu. Na Allah amesema la yamasuhu illa almutahharun. Haishiki Qur'ani isipokuwa na wasafi. Mtoto wako amelala amekojoa na kachupi kamkojo. Kina mama, tubadilikeni katika mazingira wallahi. Tuheshimuni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Falqur'ani lan yu'la alayhi. Qur'ani hakuna kitu kitapita juu yake. Nyanyuka, nenda na urudi. Hakuna kitu kitapita ndani ya Qur'ani. Na mkimuona mtu ni mtu wa Qur'ani na maisha udhalidhalili, mtizameni ulimi wake ni mongo mongo. Mtu akiwa mongo mongo ana maisha udhalili udhalili. Lakini ukiwa mtu mkweli hata hauna chochote utaonekana mashallah. Ukisema mimi sina gari, lakini nikipita alhamdulillah sina hata kibanda hapo kwa sioni. Mwalimu, mbona siku hizi shavu? Alhamdulillah nimerizika na nimetosheka. Sina hasadi na sina fitina kwa Muislamu. Unamkuta mtu na uwezo anao amekauka kauka tu. Wallahi hana utulivu wa nafsi. Leo yuko Dubai, leo yuko China, leo yuko Uganda, kesho yuko sijui milimani kuna ndizi zitanunuliwa, zitaranguliwa. Maisha yote hakuna chenye hajapita katika maisha. Lakini mtizameni, bado epoleti zimeika. Hana starehe. Kwa sababu gani kina mama wa Kiislamu? Hana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake. Mungu hayuko. Alishamkimbiza Mungu siku nyingi. Akiamka asubuhi, ya Allah nimechelewa. Kina mama jipeni utulivu. Lazima mwanadamu uipe mwili wako haki, hata mwili wako kupumzika una haki. Allah amesema katika Qur'ani, waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni nini? Rahatan wada, ni raha na utulivu. Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani, hata kulala tu kusinzia ni starehe. Haujipi muda kusinzia, silalagi mchana, maisha asubuhi. Yani mtu anakuhesabia mpaka anasema la ilaha illa Allah.
Huyu mtu ni mgonjwa kwenye kichwa. Utaitwa msazi msazi, kazi yako. Mimi nikichoka sana, nikitoka hapa nakunywa maziwa, nikimaliza niache nilale na simu nazimisha. Kama unanidai utanidai kesho, niache kwanza nipumzishe kichwa. Hata hivyo hivyo katika maisha ya mke na mume wasomo kama mko hapa. Maisha ya mke na mume, kina mama wa Kiislamu, kuna nyakati tatu haturuhusiwi kutembeleana tembeleana. Wasomo na wabibi wakwenda kusubiri kinachotokea kwa mke na mume. Mko humu wabibi zetu wakina chunga jamani, wataile ni fundi, wakina somo. Mtu akiolewa anataka waende kuwatizama, umeweza huko. Sikieni niwaambie. Subhanallah. Kuna nyakati tatu haturuhusiwi kwenda kutembelea hao watu. Min qabli salati alfajiri, Allah anasema kabla ya sala ya alfajiri. Wewe unambipu mtu yuko na mme wake kabla ya sala ya alfajiri, unajifanya imani imepanda. Dini gani wewe uliisoma we? Umbipu rafiki yako ana mme wake kabla ya sala alfajiri, na mubipu afanye kiamu laili, wewe umeruhusiwa wapi? Unatoa yapi hayo? Kabla ya sala alfajiri haturuhusiwi kufanya fanya mambo maajabu maajabu, kina mama. Ndio nakutana bu message. Amka kama zile message za Watanzania. Watanzania kina Abunuwasi baadhi yao. Anakuandikia message mpaka unasema Mwenyezi Mungu, hii acha niache kwenye simu yangu. Wakina Abunuwasi miongoni mwao. Alafu Allah akasema na wakati mwingine mimbadi wa min qabli salati dhuhuri hina tadauna thiyabakum min adh-dhahira. Wakati kama huyu, wakati watu wamemaliza kula na kuswali, ni wakati wamesema damu kuingia ndani, mke wangu tupumzike. Kuna mwanamke anakumbuka kulala mchana na mme wake wakati aliolewa. Ukimuuliza kwa nini haulali, nitakuja kuzaa kiingia ndani kulala nitazaa. Wajinga, watu hawaijui dini. Na hao wanajiita kama ni watu wa dini au wasomo. Mungu atuelekeze ya Rabbi. Alafu mihadhara yetu tunaandika saa 7. Jamani tubadilikeni. Wallahi kuna mambo kama hatuyajui kwenye dini yetu, ndio hizi unaona misukosuko inatukuta. Tukaambiwa wakati wa kumalizia sasa, wale ambao wanafanyaga masware usiku, wanatoka usiku watu wanaenda kusware baada ya swalati lensha. Twende tukatembee. Mwanaume anachukua gari na mke wake paka poda mafuta, twende, wanatoka wanakwenda. Umeyatoa wapi ya kutembea baada ya swalati lensha? Ikiwa kama hatukusoma dini yetu kina Islam, haya hatuwezi kuyajua. Na masomo yamejaa, mashehe wamejaa, walimu wamejaa, lakini sisi tunachokifanya kwa mashehe wetu na walimu zetu kwenda kuwaletea fitna. Shehe nakuja kukuuliza, mwalimu nakuja kukwambia, lele nakuja kukwambia. Mwalimu akijikatalia hivyo si vijuu, nakosa pa kukimbilia. Kwa hiyo tuache kuwazulia mashehe wetu na walimu wetu. Kuna barabara kina mama wa Kiislamu mnaenda mnajua mwenyewe. Usije ukaniulize mwalimu Aisha, nimeenda kwa mwalimu fulani au kwa shehe fulani, ni halali ni haramu, sikujibu. Natangaza kinywa kipana. Allah anasema katika sura moja katika juzu Amma, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mungu ameionyesha nafsi ya binadamu mazuri na mabaya. Mbona hujavua nguo katembea barabarani uchi? Unataka kuleta fitna kwa mashehe na walimu tu. Haya, ukitizama katika sura nyingine, sura Al-Balad, Mungu anasema aje? Alam naj'al lahu. Mungu amesema nini wasomi? Aina ain. Je, Mungu akumjalia macho mawili huyo mwanadamu? Mbona hujapita hapo gari kugonge? Ukiona gari unashikanaga tu ngoje. Walisanan washafata. Allah akampa na ulimi. Si tuna ulimi wa kusema, ukitaka kusema unasema kweli. Ukitaka siku hiyo kuzua uongo, si unazua uongo. Mpaka Mungu akateremsha Suratul Mursalat baada ya aya 2 aya 3, wailun yauma idhin lilmukadhibin, adhabu kali itawapata waongo. Na kweli wanawake walio baadhi ni waongo wallahi. Mpaka mwanamke yuko tayari wallahi lazima aingie motoni, lakini aone amemdidimiza mwenzake. Kina mama tuokopeni. Allah anasema innal ladhina yuhibbuna antashia, wale wanaopenda kutangaza uongo, wallahi fil ladhina amanu, kwa wale wanaomwamini Mola wao. Tufanyeni tahadhari wanawake. Wanawake tufanyeni tahadhari ya ulimi. Hapa kwetu katika letu lugha tunasema akarimi ni gatoya kagiragute karima hanini. Ulimi ni mdogo lakini unalima pakubwa na pia unachonganisha. Tuchungeni hii nyama ya ulimi. Mtume alayhi salatu wasallam anasema man yadmanu li ma baina lihiyataini admanu lahu aljanna, yule atanichungia vitu viko sehemu mbili, cha kwanza ulimi, na akasema hapa Mtume anasema nitamzawadia pepo.
Kuna mwanamke akijaribu kuchunga mdomo lakini huku chini hachungi. Na kuna mwanamke akichunga chini mdomo na jilibabi zote na nini. Wallahi wa billahi wa taala, tuokopeni kumshuhudisha Mungu katika uongo tunaofanya. Wamallahu bighafilin amma ta'malun. Allah kughafilika Waislamu kwa yale ambayo tunayafanya. Allah anayajua na anayaona. Nyinyi kina mama tuko hapa. Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, Mtume alayhi salatu wasalamu akasema, la tatu ilmun yuntafau bihi nas, ni elimu ambayo mtu atakapoisoma akiwaachia wengine itasaidia watu. Watu wa leo hata walimu mnawafungishi. Nasikia kuna mwalimu yuko huko amefungwa, akafungishwa na watu, yani Qurani siendelei. Wallahi watu wamekuwa hawana uga. Mwalimu akikukosea mpeleke kwa mashehe, hapana kumtesa mwalimu. Mwalimu ulimkopesha hajakupa, mpeleke kwa mashehe. Jamani wallahi nambilieni anipe pesa zangu. Unamfungisha mwalimu wa Qurani, watu hatuna oga. Unamdhalilisha mwalimu wa Qurani kwa sababu ya dunia. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Watu wa leo hawana heshima wallahi. Baadhi ya watu wa leo hawana heshima na kitabu cha Allah. Allah ndiyo maana amesema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema hakika sisi tumekiteremsha kitabu na sisi tutakichunga. Wewe hata ukimaliza, kama vile tunavyoona katika nchi zingine, mashehe na watu gani wanauawa, wanajua wakiua ndo Qur'ani haitafanya kazi. Wallahi Mwenyezi Mungu ataleta usiku na mchana. Ukimfunga mwalimu huyu, ukimfanyia vituko mwalimu, Mungu anainua kangine katoto kanainuka, asalamu alaikum, katoto kanakusomesha. Mnakuwa mnawaita manyumba yenu, nitieni kale katoto kamtu fulani kale kalihifadhi pale barabara 7, nikalipo nakalipa 20,000 katoto kwa mama luzima. Ukisoma alhamdu alhamdulillah braramin, mtoto akitoka anaenda kukutangaza na kuweka kwenye poto, anasema jamani, ule mama nikimsomesha semaga alhamdulillah braramin, akitoa chafya hajui ule mama hajui dua kuingia chooni. Allah anakuaibisha kwa mtoto umejizalia mwenyewe. Tuwapendeni walimu na mashehe zetu. Na mashehe zetu wakikosea, tukaeni kwenye msala tuwaombee dua, tusiwatangazi walimu na mashehe. Kwa hiyo elimu ambayo ni ya faida ni elimu ambayo mtu anaitoa kwa watu, kina mama wa Kiislamu. Alafu elimu kina mama wa Kiislamu sio kuichukua tu kwa yule ambao unampenda wewe. Tunamtizama Nabiyullah Nuhu alayhi salatu wasalam. Mtizameni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Nuhu, wakati alipowalingania watu wake, akawalingania akawalingania akawalingania, watu wale hawakumwamini. Alienda pembeni akakaa akajinamia akajishika hivi. Alipojishika akatizama hivi mbele, anamuona Ibilisi alaihi lana anakuja. Nabii Nuhu akafumbua macho akasema, ayatu halainu, ewe mwenye laana nimekuona. Ibilisi akasema, naam, kweli mimi ni mwenye laana nakuja, lakini nisikilize. Akamwambia, araka mahmumun wa mahzun. Fatieni haya maneno kina mama wa Kiislamu. Akamwambia, na kuona umejinamia na umejikunja na umekaa, yani huna amani wala huna starehe. Akamwambia, mimi nimekosa starehe na nimekosa amani kwa sababu ya kaumi, kwa sababu ya watu wangu, kwa sababu mimi ya ndugu zangu. Nimewaambia inni da'autu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum duai illa firara. Nimewalingania watu wangu asubuhi na jioni, mchana na usiku, nimefanya ninachoweza, isipokuwa kile walichokifanya, jalu aswabiahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa aswarru wastakbaru istikbara. Hao watu wangu pindi nilipowalingania walifanya nini? Walichukua vidole wakaweka hapa kwa masikio, wakachukua nguo wakajifunika, wakaondoka wakaenda. Hayo yaliwakuta watu wa Nabii Nuhu, na leo miongoni mwetu tunayo. Kuna mtu akienda fasa akikutana na mwanamke fulani toa mawaidha, anakunguta au nao mimi au siwapendagi. Sisi na watu wa Nuhu tunataka kufanana, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwenye dini hakuna ufuasi wa shehe huyu. Mashehe wote ni washehe wetu, walimu wote ni walimu wetu. Na haya ambayo tunayafanya kuwa mfuasi wa umpigie makofi, mfuasi wa umpigie makofi, wallahi ndio hizi fitina tunazozileta. Usatullah. Kama huyu mtu ambaye alichukua hichi kikaratasi anavyonukulu kwenye kinywa chake alikipewa na shehe, anamjua mwenyewe. Kakito hiki hapa, hiki hapa, hiki. Ananukulu huyu mwanamke kakimpa mme wake baada ya mme kumbanabana, anasema kikaratasi kakitoa kwa shehe wake, anamjua mwenyewe, hiki hapa. Kakitoa kwa shehe wake, anamjua mwenyewe. Mme alipomdadisi akamwambia, mimi shehe ndo alikinipa nikifanye kinga.
Kikapelekwa kwa shekhe mwingine kupelekwa. Wallahi nasema huyu mwanamke na mume wake sio wacha Mungu na wala sio dini wanayoifanya, ni wachonganishi wakubwa, kwa sababu walipoenda shehe hakuwaita, walikwenda kwa akili zao, na baada ya kuelewa tauhidi kama ni makosa wangekichoma, lakini wanaenda kuleta fitna ulimwenguni. Na ndio nimependa niwaelimisheni wanawake. Kuna habari mnabuletea mkibusikia, mnajifanya kumilango ya mashehe su sio dini, ni fitna na uchonganishi wanawake wanafanya. Huyu mwanamke na mume wake wataiona isede, wallahi tunawashtaki mbinguni, wanaleta fitna kwa mashehe wetu hawa. Wakati wewe ulipoenda kwa shehe mpaka ukaenda kumwomba, ukuwa na akili?
Ya kwanza nayaona eti haya unaambiwa wewe ndio ulitoa. Nani anakwambia umeyatoa wapi? Akanambia acha nende kwake tupige simu naye. Akenda kwa mwenzangu mwanadini akamwambia unayajua? Akasema ndiyo nayajua, huyo shekhe ni kafiri. Akamwambia tupige simu tuulize bayani. Waislamu wakanipigia simu na huyo mwenzangu mwanadini, shekhe haya tuambie. Nikamwambia ndugu yangu, Mungu shahidi, siyajui hayo, siyajui, na ninakuwa pia viapo vyote siyajui, na uwabainishie watu, Mungu amlipe huyu mwanadini. Akasema shekhe, nisamehe, tangu leo nisamehe, na sintorudi kuvamia maneno, nitakwenda kufanya bayani kwenye misikiti kama hii tuhuma ni uongo.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi. Baada hayo madeni ya ukweli, baada ya kupeana swaha na kupeleleza kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema Qur'ani, tukipata habari zote tuzipeleleze, tuzichunguze, japokuwa watu wote wanatumia makosa kwa kuzitangaza kabla hajapeleleza kama gisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kama idh ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, atapawajeni mtu mwovu na habari zibainisheni, japokuwa tumetumia makosa tukubainisha kabla ya kuzitangaza. Na Muislamu mzuri yule ambaye anajikosoa baada ya kosa, anajikosoa kama maswahaba. Maswahaba hata na wao walikuwa wakosea, lakini ubora wao walikuwa kikosea pale pale wanajirejea. Na mimi kwa nilikuwa nimekosea na hivi sasa nimejirejea. Baada ya kumpigia simu ameniapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nafikiri hata katika hotuba yake mmemsikia hapa mbele ya Waislamu wote kama hizi karatasi azikutoka kwake hizi karatasi. Na madama kaapa hata tukabisha kiapo cha Mungu ni kikubwa zaidi. Na mimi nimekiri kweli kutoka kwake, wala sikujali kuna kumuuliza mwanamama ambaye zimetoka kwake, nianze kumjadili, nikaona madama kaapa kwa jina Allah, jina ni kubwa sana. Kaja kama huyu mtu angekuwa ni yeye katenda haya, ni yeye kabisa, hizi karatasi singe hapa. Lakini madama kaapa ni dalili kubwa sana kwamba sio yeye. Kiapo ni kikubwa bila kuchukua nane nane. Mungu ni mkubwa zaidi.
Mashehe wanadini duniani, nalitoa sauti langu, Mungu uwe shahidi, ninaapa wallahi wallahi wallahi, na uwapia ulimwengu, Mungu unichome jahannama kama naijua shirki. Ninaapa Mungu ijalie kila herufi ya Qur'ani iwe jiwe la uzito wa jahannama la kuniangamiza mimi. Allah, usiniridhi duniani wala akhera. Nichome Mungu, Mungu nichome na uniaibishe kwa haya ambayo umma unalibebesha mi duniani. Nimefanya nini mashehe? Niwafanye nini wanadini wenzangu? Nikimbilie kwa nani? Nipite wapi? Nipeni karatasi nihame taifa.
Wakati imani imekuingia na tauhidi, kwa nini unaenda kupeleka kwa shehe mwingine kuleta fitna? Elimu ni bahari, yawezekana huyu anaijua hivi na huyu anaijua hivi, na midamu umejua huyu anafanya makosa, wewe ni kuchoma tu, sio kwenda kuwafitinisha mashehe. Leo huyu ambaye amefanya hichi kitu ameshazua fitna kubwa. Kina mama wa Kiislamu, sio kitu mtachokuwa mnakisikia mpeleke shehe na kuuliza, wala sio mapenzi wala sio imani na wala sio dini, bali ni unafiki na fitna. Na Mungu anasema fitna ni kubwa kuliko kuua. Wanusuruni mashehe wenu, ni binadamu kama nyinyi.
Mtizameni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakati alikuwa na mke wake mmoja katika wake zake ndani, akampa asali. Mke alipompa asali, wanaume mwenye wake wengi ndio hivyo mnajua, akachelewa kidogo kwenda kwa wake wengine. Wanawake wakaunga rai, wakasema ya kwamba tuseme mtume amekula kitu kibaya kinanuka. Mtume aliposikia habari zote kwa na wanawake wema katika kaburi, pindi wameshatangulia huko, waondolee uzito katika kaburi. Allah, hapa tulioko kila umoja na lake lizito ambalo limemkwaza ndani ya moyo wake. Allah, tunakuomba kwa matatizo yetu sisi wote tuondolee nayo. Wagonjwa bila kuwasahau, manake hao ndio wanahangaika hangaika. Allah, waondolee maradhi na wagonjwa, bila kuwasahau wasiokuwa na waume, warahisishie Mwenyezi Mungu ili maradhi ya ukimwi yapunguke. Na wale wenye waume wape subira kwa waume zao, wakae na waume zao. Allah, na wanaume mabarubaru ambao hawana imani wala mapenzi kwa wake zao, Allah wape mapenzi kwa wake zao. Na wanaume wakaonjaonja kuoa.